Tumewaita hapa kuwatangazia jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo kumuunga mkono mama katika kampeni yetu ambayo tutaizindua ya Tuvushe Mama 2025. Lengo kuu la kumuunga mkono mama na kuanzisha kampeni ya Tuvushe 2025, moja ni kwa ule uhuru wa biashara aliyotupatia Kariakoo, lakini pili kwa huduma za kijamii ambazo anaendelea kuzifanya katika nchi yetu na hususan Dar es Salaam yetu. Lakini na tatu ni uwekezaji ambao anategemea kuufanya na ameanza kuufanya kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Ndivyo tumekubaliana kuwa na kampeni ya Tuvushe Mama 2025, tukiamini kwamba tupo na mama, hatutamwacha mama, tushikamana naye mama hadi mwaka 2025 atakapovuka salama kwenye uchaguzi mkuu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kulikuwa kuna matatizo hapa na pale na namna ya kufanyaji biashara kwa tulikuwa na sintofahamu za hapa na pale, lakini kupitia uongozi wa mama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, leo wafanyabiashara wa Tanzania wazawa wanafanya biashara kwa uhuru. Leo Kariakoo ina amani, wafanyabiashara wa Kariakoo wanafanya biashara. Kama mtakumbuka, kulikuwa kuna swala letu la bandari na mapokeo yake kidogo yalikuwa na sio afya kwa mfanyabiashara. Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo inamsapoti mama kwenye swala la bandari kwa sababu kuu tatu. Kwanza, ametufungulia fursa kubwa sana kwenye bandari yetu kwa kujenga bandari kubwa Kwala, bandari kavu Kwala. Lakini pili, ujenzi wa reli ya mwendo kasi ambayo inatokea hapa Dar es Salaam mpaka nchi jirani. Sasa hivi wanamalizia kule vipande vya mwisho kwenda Kongo. Lakini tatu, mtandao wa barabara ambao umeijenga, imekuwa rahisi kutoa mzigo bandarini na kupeleka kwa wateja wetu ambao ni mikoa mbalimbali. Lakini nne, lazima mkumbuke na mfahamu kwamba hapa Kariakoo tulipo na kwenda kwenye bandari yetu, umbali wa kutoka hapa Kariakoo kwenda pale ni kama kilomita 2, 1.5. Hali hii ilikuwa inawafanya wafanyabiashara kipindi cha nyuma walikuwa wanasafiri kutoka hapa kwenda nchi jirani kwa umbali zaidi ya kilomita 600 mpaka 700 kwenda kupata huduma ya bandari. Wanapakia mizigo pamoja China, lakini wenyewe wanaipeleka nchi jirani wakiamini kwamba ni rahisi kutoa mzigo kule kuuleta hapa. Sasa hali hiyo ilikuwa inafanya pia Dar es Salaam kuwa kuna mfumuko wa bei, na watu wengi walikuwa wanaogopa kutoa mizigo hapa kwa sababu ya gharama ya Dar es Salaam pale bandarini ilikuwa kubwa. Leo tumempata mwekezaji ambaye tunaona ana nguvu na uwezo na network mpaka Rwanda, Zambia na kwingineko. Tunaamini na tuna imani na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Makando kando yaliyojitokeza, kasoro ndogo ndogo ambazo zimejitokeza, wakae chini wazimalize, warekebishe ili tusonge mbele na tuendelee kujenga nchi yetu. Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata kipindi cha nyuma, mamlaka ya mapato ilikuwa inatumia nguvu kubwa kuja Kariakoo na kukusanya kodi kwa mabavu. Leo hii tuna amani. Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo sio jumuiya ya soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo lina mamlaka yake na utaratibu wake, na masoko yamegawanyika. Kuna soko la Magomeni, soko la Kisutu, yote yana utaratibu wao na uongozi wao, na masoko haya yako ndani ya halmashauri, yanamilikiwa na halmashauri. Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo inadili na wafanyabiashara wenye maduka, wenye maduka wote ambao wanafanya biashara, wenye leseni za biashara ya maduka wanakuja kufanya biashara Kariakoo. Kariakoo ni sehemu ambayo ndio kitivo cha biashara. Importation kubwa ya wafanyabiashara Kariakoo wakiagiza mizigo wanaotegemea watu wa mikoani. Kwa hiyo sisi wateja wetu wakubwa ni watu wenye maduka mikoani ambao wamesambaa nchi nzima. Kabla ya kuitangaza rasmi kampeni hii, tulianza kukaa nao na kuongea. Tuliangalia wao kipindi cha nyuma wakija kununua mzigo Kariakoo, kutoa mzigo Kariakoo kupeleka Kago shughuli, kutoa mzigo Kago kupeleka mpaka kule kwao, kuna maberi ya njiani. Unakumbuka kwa kuna beri ya Chalinze hapo Pwani, kuna beri ilikuwa hapo Mkuranga, kuna beri ilikuwa Mikumi. Zile kero zote walikuwa wanapata wafanyabiashara wa maduka, vile vilio vilikuwa vinafanyika nchi nzima kupitia kwenye maduka. Kwa hiyo Kariakoo ni kitivo cha biashara kwa maduka yote unayoona Tanzania. Kwa hiyo tutakapozunguka tutakwenda kuzungumza na wafanyabiashara wenye maduka, sio wafanyabiashara wa masoko, ambapo tutakaa nao na kuzungumza nao. Uongozi wa masoko mara nyingi uko chini ya halmashauri ya soko. Swala langu la pili, Viongozi kupanga ukweli pasina shaka, ndugu yangu Baraka, Kariakoo ilikuwa ni sehemu ya jasho na damu. Kariakoo ilikuwa ni mahali pa maumivu. Kila taasisi ya serikali unayoijua ilikuwa inakuja kufanya mazoezi Kariakoo, lakini mazoezi yale mengi yalikuwa ni mazoezi ya watu binafsi, wanakuja kwa sababu ni kama kichaka. Halmashauri utaona watu wanakuja wanadai leseni vishoka. TRA wengine wameshasimamishwa kazi, wengine wameshafukuzwa kazi, lakini wanakuja Kariakoo kwa sababu ndio dampo la kuonea wafanyabiashara Kariakoo. Tulipoanza umoja wetu na ilipotokea mgogoro, tulipokaa pamoja na kuelimishana, tuliona kuna umuhimu mkubwa wa kuungana na kushirikiana. Na niwaambie tu, watu walikuwa wamekata tamaa Kariakoo kwa hali ilivyokuwa inakwenda. Ulikuwa huwezi kukaa dukani, amekuja mtu amekusimamia. Huwezi kuuza kitu, anataka utoe zile report, ufanye 1 2 3 4 5. Wafanyabiashara wateja walikuwa wanakimbia. Ukibeba box lako ukitaka kupeleka kwenye cargo, kuna mtu njiani anakuzuia. Uonevu ulipitiliza. Hii kampeni tumedhamiriana wote kwa pamoja kwa hii hali iliyoko Kariakoo sasa hivi. Tangu tumalize zoezi letu lile la tume ya waziri mkuu na mengineo mpaka dakika hii, ukiangalia wafanyabiashara Kariakoo na ukiangalia wafanyabiashara wenzangu hapa, hata ukiangalia afya zao kidogo zinavutia, kwa sababu hali ya Kariakoo ina amani na swala hili lina baraka za wote na tunashirikiana kwa pamoja. Mama tuvushe 2025. Liza, tunamwahidi Dkt. Samia awe na amani na tunamuomba akipata walau nafasi kidogo aje Kariakoo aone wana Kariakoo. Tupo nyuma yake, tunampenda, tunamwamini. Ametuvusha sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu kwetu, tulikuwa hatuthaminiki. Leo hii wafanyabiashara tunathaminika, ametufungulia milango. Mabenki sasa hivi wanatoa hela, safari zimekuwa nzuri, kaongeza ndege, kaongeza barabara nzuri, mabasi ni mazuri, kafungua usafiri wa usiku, tunasafirisha mizigo yetu. Ilikuwa ni mchana tu kusafiri, sasa hivi mpaka usiku tunasafiri. Mama ametufungulia biashara kama alivyoahidi, alituahidi na ametekeleza, na sisi tunaomba tumwahidi tutekeleze. Tuko na yeye bega kwa bega, tutavuka na yeye. Hatuwezi kumwacha Mama Samia kwa mema aliyotufanyia. Naomba tu ajue jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo na wana Kariakoo wote tupo na yeye. Asanteni sana.